Naitwa Yobu Yobu, ni mwenyekiti wa mtaa huu, mwenyekiti wa mtaa. Hii hali ni miaka yote, sio mwaka mmoja, ni miaka yote hii hali inatokea, watu wanapata hasara. Mimi nyumba yangu ile pale, maji yameingia mpaka ndani, magodoro yale yote, maanake hakuna kilichopona. Sasa hii naona mkurugenzi, sijui meya, sijui diwani, hakuna kazi ambayo wanaifanya.
Kwa kweli mafuriko haya yamesababisha na kwamba mji wenyewe kwanza uko bondeni na mafuriko mengi yametoka milimani, halafu daraja zake ziko chini za mji mzima Morogoro zinazovuka katika mtaa mbalimbali, na vile vile utaona kwamba kuna mto ambao umefurika, kingo zake zimepasuka. Kwa hiyo navyoonelea kwa kweli mito hii iwekwe na kingo ambazo ni kubwa zaidi na madaraja yanyanyuliwe kupandishwa juu, ambavyo maji yapite bila kuingia kwenye miji na nyumba za watu. Morogoro kwa kweli kuna hasara kubwa sana ya mamilioni kwa siku kama ya leo, na kama itaendelea sidhani kama mji huu wa Morogoro utakuwa na watu watakaokaa. Wengi watasogea kwenda milimani au sehemu nyingine ambazo hazina mabonde na hakuna mafuriko kama haya. Na utaona kwamba biashara zote zimesimama, shughuli zote.
Nazungumzia mifereji ambayo iko kando kando ya barabara ambayo nayo mara nyingi huwa inaziba.
Kwa mto Kikundi sasa ambao ndio unazungumzwa kwamba ndio unayeleta athari kubwa katika manispaa ya Morogoro kusababisha mafuriko. Hili sasa manispaa mmejipangaje?
Sasa kuna bahati nzuri tutaangalia. Kuna sehemu ambayo labda injinia wangu itabidi akaangalie ule uharibifu umetokea wapi. Kwa nini maji yamemwagika? Je, yamemwagika kutokana kuziba kwa mfereji wa barabara au kutokana na mfereji wa mto Kikundi? Lakini kwa sasa hivi maji ni mengi, yanavuta uchafu, kuna sehemu inaweza ikaharibika. Kwa hiyo tutalifuatilia hilo swala tujue athari zimeanzia wapi.
Huo ndio uhalisia katika mji wa Morogoro, ambapo maji yametapakaa katika mji wa Morogoro, ambapo hata wafanyabiashara wameshindwa kuendelea na shughuli zao. Kutoka Morogoro, naitwa Omari Hussein.